Basi tunamshukuru Mungu tunaposherehekea miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kuwepo katika nchi yetu na taifa letu la Tanzania, na kusherehekea miaka 49 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Ubungo, ambayo ni Ubungo Christian Center au UCC. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake kwa kutulinda na kututunza hata sasa, kwamba tupo tumesimama na tumeandamana na kurudi kwa salama, tumezunguka tulikokwenda mpaka hapa. Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu awabariki, Bwana Mungu awalinde na awatunze, awatie nguvu. Sasa kwa habari ya kusherehekea miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kitaifa, kanisa letu la UCC au Ubungo Christian Center tunao mchango na mchanga ambao tumehusika nao, yani tumechangia, tumehusika katika utendaji wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Ndio nakwenda kupa taarifa yake kwa kifupi, ujue hapa tulipo na mambo gani tumeyafanya ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Bwana wetu asifiwe sana. Leo tunapoadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God katika nchi yetu ya Tanzania na taifa letu la Tanzania, ni vema tukatambua mchango wa nafasi ya Ubungo Christian Center, yaani UCC, katika kukua na kuongezeka kwa kanisa la TAG Tanzania. UCC ikiwa na miaka 49 imekuwa na mchango mkubwa sana katika ukuaji wa kanisa la TAG, na haya ni machache ambayo tungependa kanisa lijue. Jambo la kwanza, tumehusika na kuwaleta watu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusiana na huduma ya Injili na umisheni. Nikienda kwenye kipande cha Injili, UCC tunajulikana na tutaendelea kujulikana kama sauti ya mtu aliaye nyikani. Katika miaka 49, wito wetu mkuu UCC ni kuihubiri Injili, na kwa neema ya Mungu tangu kuanza kwa kanisa, huduma ya Injili ilifanyika na vijana kutoka makanisa mbalimbali mpaka tulipoanza kufanya mikutano ya Injili mwaka 1991, na tumeendelea kuzunguka nchini Tanzania ikiwepo Zanzibar, Mafia, na kufanya huduma hii kwa ushirikiano na makanisa mengine ya TAG. Kila mwaka tumefanya wastani wa mikutano 10 kwa fedha zetu wenyewe. Pia tumefanya huduma hii nje ya nchi yetu ya Tanzania, yaani huko Msumbiji na Mombasa kule Kenya. Kuhusu kipengele cha umisheni, tumekuwa tukimtegemeza Missionary Ted Komba aliyekuwa nchini Msumbiji. Pia tumekuwa tukiongoza katika jimbo kwa utoaji wa sadaka za umisheni. Sasa nikuletee taarifa kuhusu ukuaji wa kanisa. Tuangalie matawi na wachungaji ambao wametokana na huduma ya UCC, yani Ubungo Christian Center. Kati ya makanisa 15,904 ya TAG kitaifa, UCC imechangia katika ufunguzi wa jumla ya makanisa yapatayo 14 ambayo ni TAG Makoka ikiwa Dar es Salaam, TAG Kisukuru Dar es Salaam, TAG Msewe Dar es Salaam, TAG Ubena Zomozi Pwani, TAG Kongowe mkoa wa Pwani, TAG Kihurio Same, TAG Buhigwe Kigoma, TAG Mavurunza Kimara, TAG Sahara Mabibo Dar es Salaam, TAG Bethel Vikuge Kongowe Pwani, TAG Mombo Tanga, TAG Liwale, ujenzi wa jengo la kanisa Lindi, alafu mkoa wa Lindi, alafu ujenzi wa makanisa matano eneo la Umisheni Mpwapwa na Dodoma, alafu TAG Gwata Kisarawe Pwani. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kadhalika, kati ya wachungaji 15,890 tulionao katika kanisa letu la TAG nchini kote, UCC imetoa wachungaji wasiopungua 50, ikiwepo, nitataja baadhi ya wachungaji karibu 30 hapa, akiwepo mchungaji Lucas Mlelwa, Mchungaji Patrick Mgihirwa, Mchungaji Steven Muhayaya, Mchungaji Peter Rajabu, Mchungaji Mulwafu, Mchungaji Sajini Sanga, Mchungaji John Kajange, Mchungaji Benjamin Kisungwe, Mchungaji Geoffrey Masawe, Mchungaji Meshaki Mafere, Mchungaji Steven Hamisi, Mchungaji Gabriel Sanga, Mchungaji Patrick Mwavea, Mchungaji Chuku Mbuji, Mchungaji Asheri Wimile, Mchungaji Godfrey Shauri, Mchungaji Davinus Kau, Mchungaji Tumaini Mgoo, Mchungaji Yohana Wilson Chihuyo, Mchungaji Abinado Gunza, Mchungaji Emmanuel Masaga, Mchungaji Pascal Matias, Mchungaji Chubwa, Mchungaji Eliet Msangi, Mchungaji Odile Msimbe, Mchungaji Kerenge, marehemu Alison Chua, marehemu Enoch Luhago na marehemu Mahagara. Tuje kwa habari ya ongezeko la washirika. Kati ya washirika 1,903,741 wa TAG Taifa, UCC ina washirika hai takriban 1,000. Toka mwaka 2000 kumekuwa na ongezeko la washirika kutoka 350 mpaka 1,000 hivi sasa. Tuje kwenye kipengele cha ujenzi. Jengo la kwanza la makao makuu ya TAG nchini yalijengwa kwenye kiwanja cha UCC, na kati ya makanisa ambayo yamekuwa na heshima makubwa na yenye kujulikana kwa kazi ya Mungu nchini, UCC ni mojawapo ya makanisa hayo. Kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kujenga jengo jipya la kanisa ambalo liko ukingoni kukamilika. Pia tumechangia kwenye ujenzi wa makanisa mengi ikiwepo makanisa 14 na 5 yalijengwa kwenye maeneo ya umisheni kule Mpwapwa kama vile nilivyotangulia kutaja. Kuhusiana na huduma zinginezo, UCC imekuwa na mchango kwenye huduma ya wanafunzi wa shule zilizo karibu na zilizo mbali. Tumechangia vifaa mbalimbali vya kuboresha huduma katika shule za kitaaluma, kijamii na kiroho. Na wapendwa wana UCC, katika maadhimisho haya UCC tumenyosha mkono wa hisani, mkono wa upendo, mkono wa msaada kwa maeneo yafuatayo na kama ifuatavyo. UCC tumetoa mapazia na vifaa vya chakula katika shule ya msingi ya National Housing, na pia tumetoa magrili ya milango na mapazia kwenye chumba cha tehama cha shule ya Ubungo Plaza, na pia tumepaka rangi ndani na nje ya ofisi ya serikali ya mtaa wetu hapo National Housing. Hayo tumeyafanya kunyosha mkono na kutoa taarifa kwamba tunasherehekea miaka 85 ya kanisa letu la TAG, lakini pia miaka 49 ya kanisa letu la UCC. Katika mambo yote, sifa, heshima, utukufu ni kwa Bwana Mungu wetu ambaye ametenda kupitia UCC. UCC tumetumika kama chombo tu, yeye ndiye amefanya yale aliyokusudia kuyafanya. Kwa msingi huo tunazo shukrani nyingi kwa Mungu na kwa neema yake ya uwezo na utendaji wake. Pia tunazo shukrani nyingi kwa uongozi wa TAG kitaifa, jimbo na section kwa kutumika pamoja nasi. Wapendwa, katika hayo yote ingekuwa vyema tusimame tumrudishie Mungu heshima na ukuu na utukufu. Tumpe makofi yapasayo. Naomba tusialishe mikono hiyo, itoe sauti kubwa kama mvua kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, umetusaidia, umetulinda, umetutunza, umetuponya, umetuhifadhi, umetuokoa na mabaya yote, umetuwezesha. Sisi ni chombo tu, kazi umeifanya wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wote tuseme amina. Kabla hujakaa, mgeukie jirani yako, mpe tano za juu, mwambie ni Bwana Yesu amefanya. Baada ya hayo, naomba nirudishe kilongalonga kwa MC.